Huu ni ujumbe kuweza kuonyana kwa sababu kiukweli watumishi wengi wanapoingia katika huduma wanakuwa na viburi vingi na kujisifu. Unaona eh? Hicho huwa kinakuja, yani ukiangalia katika Matendo ya Mitume sura ya 12 utaanza kuona namna ambavyo Herode alijisifia. Sasa kujisifia huwa kunakuja ikiwa mtu atapewa madaraka fulani, na ni jaribu ambalo shetani huwa analitumia kwa watu wa Mungu. Maana najua akilitumia hilo ndilo lililomfanya yeye kuanguka kutoka mbinguni. Na hapo ni dhambi kubwa, kwa sababu unachukua sifa ya Mungu. Kwa hivyo mtu atahubiri vizuri, atatoa labda ni mafungu vizuri, atafanyeje, kuponya watu, lakini je, hapo hizo sifa zinamwelekea nani? Uwe makini sana na hizo sifa zinazokuja. Uwe makini sana na wala usijione kama wewe ni special, ukajiona labda kulikuwa kuna mtumishi mwingine alafu yeye akapatwa na lolote akatolewa katika huduma, kwa hivyo wewe ukapandikizwa hapo na ukafanya vizuri. Usiweze kujisifu kwa namna yoyote. Mungu ana watumishi wake wengi ambao wewe mwenyewe huwezi kuamini siku utakapojisifu na akakutoa akaweka wengine. Basi naomba tuweze kuangalia katika kitabu cha Warumi sura ya 11. Anasema hivi: lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ukapandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake. 18 anasema usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukua shina, bali ni shina likuchukualo wewe. 19 anasema basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi mimi nipandikizwe mimi. 20 anasema vyema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune bali uogope. Usijivune bali uogope. 21 anasema kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachilia matawi ya asili, wala hakuachilia hata kuachilia wewe, hata kuachilia wewe. Kwa hivyo kama ukapata katika huduma na bado mtu akajaa kiburi, akajaa majisifu yake mwenyewe na kutenda kazi kudhani ni kazi yake yeye, anasema kama hawakuwaachilia wale, basi hata kuachilia wewe, na muda si mrefu utaweza kukatwa pia. Kwa hivyo unapoingia jinyenyekeshe. Tena nasema usijivune bali uogope, bali uogope. Kwa hivyo Mungu na atusaidie katika utendaji wa kazi yake, ili tusiweze kuchukua sifa ambazo si za.